Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu vipi tutaishi na wazazi wetu, au vipi tuishi na wazazi wetu. Ni muda wa karibuni tu tumesikia kuna binti si Kilimanjaro kuni kamua mama yake kwa sababu ya pesa. Yaani pesa ni bora leo kuliko hata mzazi wake mtu. Kuna watu ambao wanataka maisha yani vyovyote vile, kwa hali yoyote, kwa haram, kwa nini, vyovyote vile ayapate. Na watu wa namna ni watu hatari. Yeye bora maisha tu. Sasa mtu inafikia mpaka kumua mama yako au kumua baba yako ili upate hela wewe. Kuna raha gani? Pata hela, unamkumbuka mzee wako, mzee wangu alivyonilea akanisomesha, mama yangu kachukua ujauzito miezi 9 kapata tabu, kuja kujifungua balaa, kuja kunilea mpaka nimefikia hapa, lazima mama yangu apate raha. Ikiwa hauna basi hayo tunamwachia Allah. Lakini unacho, kwa nini mama asipate raha? Kwa nini mzazi asipate raha? Sasa wewe unakwenda kula raha na nani? Wewe mtu ambaye mpaka unafikia kumuua mzazi wako. Tunajiuliza swali, kwa nini inakuwa hivi? Jawabu labda tunaweza tukasema kwamba ni watu hawakusoma dini. Uchamungu unapatikana kupitia kwenye dini. Mtu akimjua Allah, akimcha Allah, atafuata maelekezo yake na ataacha makatazo yake. Allah akasema nini kuhusu wazazi, mtu atatekeleza. Kakataza nini kuhusu wazazi, mtu atayaacha. Lakini yote hivi sasa watu wamezama kwenye elimu nyingine ambazo elimu zenyewe hazikwambii wewe mzazi wako ni nani, unatakiwa umfanyie nini. Sasa ndugu zangu watazamaji, lazima tulijue hili. Mtu bila ya kupata elimu ya dini, hata mtu awe amesoma vipi, kama hana elimu ya dini, ile elimu yake itakuwa na mashaka. Ndio leo utaona watu wamesoma sana tu, lakini angalia madudu wanayoyafanya, hawana elimu ya dini. Elimu ya dini inamfanya mtu awe mcha Mungu, amwogope Allah. Na kama hamwogopi Allah, ni kwamba yule mtu amesoma labda kwa ajili ya dunia yake tu, au ana mahesabu yake. Lakini mtu hasa aliyesoma kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah, nimjue Allah, nimjue Allah anataka nini, hataki nini, hawezi kufanya mambo ya ajabu namna hii, hasa kwa wazazi wawili. Mtu anakuwa dhalili, anakuwa yani mnyonge, anarudi chini kabisa kwa wazazi wake wawili. Lakini sio leo hali zilivyo. Tunakumbushana kwamba ili tupate watoto wazuri, tupate jamii bora, tupate familia bora, lazima turudi kwa Allah. Elimu yote isiyokuwa na Allah, elimu hii italeta madhara. Angalia alivyokuwa na elimu Suleiman, Nabiyullah Suleiman alayhi salam. Elimu yake ilileta madhara. Alikuwa amemiliki vitu vyote, hii dunia nzima alimiliki, mpaka majini, mpaka ndege, mpaka wadudu, nyoka, wanyama, nini. Lakini angalia, yeye alimshukuru Allah na akafanya mambo mazuri.
Angalia leo watu kila akiwa na elimu kubwa hiyo tunayofahamu, ndio madudu yanakuwa ni makubwa zaidi kwake. Turudi kwa Mungu, fafiru ila Allah, turudini kwa Allah ili tupate familia bora, tupate watoto bora, tupate jamii bora, tupate taifa bora namna hii. Kwa hiyo pia tuulizane, hawa wanaowafanyia wazazi wao hivi, ala yadhkuru haulai dhalika alhubba warriaya walhanan alladhi ghamarahum yawma an kanu sighara? Hawa watu wanaofanyia wazazi wao madudu namna hii hawakumbuki ule upendo wa wazazi wawili na himaya ya wazazi wawili, huruma ya wazazi wawili ambao iliwafunika wao wakati walipokuwa ni wadogo, walivyokuwa wakilelewa na maana lazima ulete kumbukumbu, background ile, mimi nilikuwa vipi, wazazi wangu wamenifanyia nini, leo ndio niwafanyie mambo mabaya? Ala yadhkuru haulai dhalika albadhla walataa waltadhiya bikulli ma yamlikuhu abauhum wa ummahatuhum. Hawakumbuki hawa watu wanaowafanyia wazazi wao mambo mabaya, wanaowaasi wazazi wao, wasiowasikiza wazazi wao, hawakumbuki jinsi wazazi wao walivyokuwa wakitoa, kuwapa na kujitolea kwa kila hali, kwa kila wanachokimiliki. Hawakumbuki haya. Mama anaenda kwenye shughuli ya harusi, anaenda huko si kwenye kitu gani, amepata viandazi vile viwili vitatu, ye hali avificha kwenye kibindo hapa, aja navyo amletea mtoto wake nyumbani. Sisi tutafanya hivyo, mtu akipiga chipsi zake apige, akimaliza na huko nyumbani hajataka ugali kwa mama. Baba anakwenda kwa nasamehe kila kitu, asema hiki nawapelekea watoto wangu nyumbani. Umeyasahau yote hao. Wewe ndio ulikuwa ukatoka pale ukasema baba huyo, baba baba baba, umeniletea pipi. Akwambia ndio mwanangu hapa pipi, na zaidi ya pipi nimekuletea. Leo ndio wewe unamsahau huyo, ukamfanyia madudu kama haya. Wewe waona Mungu atakuacha kwa jambo kama hili kweli? Wabilwalidaini ihsanan, wazazi wawili tuwatendee wema. Wake zetu wanafaidi zaidi kuliko wazazi wetu. Kila mmoja ana haki yake jamani. Ati kulla dhi haqqin haqqa, kila mtu apewe haki yake. Wazazi mpaka watupigie simu, sio sisi tutafute sisi kujua shida zao, mpaka watutafute sisi, na wakitupigia simu mtu kuipokea pia unajiuliza. Lakini ukipigiwa simu na mpenzi wako ni saidi ile ukiona tu ushachukua. Mpenzi wala hujue kama ni wako peke yako, pengine wana wenzako pia. Huyo mkeo hatuyakusudie hayo, lakini pengine yapo hayo anayekufanya hata mzazi wako humkumbuki. Pengine amekuja hapo kwako kuja kuchuma tu, ana mahesabu yake, ikifika muda fulani mimi naondoka hapa. Twayaona sisi ndio wenye tuna makesi kibao sisi.